Kama Yesu Kristo ni Mungu, ni kwa nini alimuomba Baba? Kwa nini alijitenga? Alikuwa anafanya maombi kama yeye ni Mungu mwenye uwezo. Na watu pia wanauliza kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 8 amesema Baba yetu Mungu aliyetuumba anajua mahitaji yetu hata kabla ya kuomba. Sasa kama anajua, kuna umuhimu gani wa mimi na wewe wa kuomba? Jambo la kwanza unapaswa kulielewa ni kwamba Yesu Kristo ni Mungu 100%. Ni roho wa Mungu, ni neno aliyeuvaa mwili akafanyika kuwa ni mwanadamu wa kawaida, Emmanuel. Lakini ni mwanadamu 100%. Kwa lugha rahisi, alikuwa na hisia za kibinadamu, alisikia njaa, alikula, alikasirika kama mwanadamu wa kawaida. Mungu alipokuwa katika mwili miaka 2000 iliyopita, kabla ya kutoa uhai wake na kutoa, Yesu Kristo Emmanuel alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Kwa hiyo kanuni ya kimungu, mwanadamu yoyote yule aliyo katika mwili wa damu na nyama ni lazima aombe. Kwa hiyo hata Mungu alipovaa mwili wa damu na nyama, yule Emmanuel mwenye mwili wa damu na nyama ilimlazimu kuomba kwa sababu ana mwili wa damu na nyama. Mwanadamu anaomba kwa sababu anahusiana na Mungu aliyoko ndani yake. Mahusiano, kuna kupokea maelekezo na kutii na kutoa hoja kwa yule aliyekuumba ambaye ni Mungu Baba. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye Mungu alikuwa ndani yake, Baba alikuwa ndani yake, ndio maana nasema mnaponiona mimi mnapaswa kumuona Baba aliye ndani yangu. Alikuwa anaomba katika mwili kwa sababu alikuwa ameuvaa mwili wa kibinadamu angali yu Mungu. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 1 mstari wa 7 anasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyu ndiye mdanganyifu na mpinga Kristo. Mpinga Kristo tayari walikuwepo tokea kanisa la awali. Yoyote anayekiri kwamba Yesu Kristo hajaja katika mwili wa kibinadamu na sio Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 22 anasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Baba alikuwa ndani ya Mwana, Mungu alikuwa ndani ya Emmanuel. Anayekana uungu na ubinadamu wa Yesu Kristo, huyo anaitwa nani kanisa? Mpinga Kristo. Nisikilize vizuri. Mahusiano ya mwanadamu na Mungu, ukaribu, ile shauku na mahaba kati ya mtu na Mungu aliyemuumba ndio inamsababisha aingie magotini kuomba. Hatuombi, hatupigi magoti kwa ajili ya kupata mahitaji tu. Tunaomba kwa ajili ya kufanya fellowship, kuhusiana na Mungu, kuwa na ukaribu, kujua, kusikia kutoka kwa Baba yetu. Ijapokuwa zipo sababu nyingine ambazo tunapotaka uweza au mkono wa Mungu utuonekanie, tunapaswa kupiga magoti kutaka usaidizi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Biblia inaniambia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu akamuumba mwanadamu, akampulizia pumzi mwanadamu akawa nafsi hai. Mstari wa 15 Mwanzo sura ya 2 anasema yule mwanadamu aliyeumbwa akawekwa katika bustani ya nini? Ya Edeni. Mungu akampa majukumu ailime na kuitunza. Mwanadamu ameumbiwa kuitiisha na kuitawala hii dunia inayoonekana. Mbingu ni kwa ajili ya Mungu na dunia ni kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Zaburi sura ya 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, mbingu ni mbingu za Bwana Mungu, bali nchi amepewa wanadamu.
Chochote kilichoko hapa chini ya jua ili kiweze kubadilika, kutokea, kudhihirika, hiyo mamlaka kufanya vitu viweze kutokea, viweze kuenda, viweze kuwa hivi, hiyo mamlaka amepewa usimamizi nani? Mwanadamu. Mimi na wewe tupo responsible kwa chochote kile kilichoko hapa chini ya jua. Mungu ameshatupa hiyo mamlaka ya utiisho na kutawala. Lazima vinywa vyetu viumbe, vifanye na kusababisha vitu vitokee katika udhihirisho wa kimungu ulioko ndani yetu. Hatuna sababu ya kusema kwamba Mungu mbona waona, mbona wakaa kimya. Hapana. Mungu alipotuweka hapa chini ya jua, katika maeneo na jamii zetu tunapoishi, Mungu anatarajia kukuona wewe, kuniona mimi na yule, tunakuwa sababu ya vitu kufanyaje? Kutokea au kufanyika. Ezekiel 22 mstari 30 anasema, Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayenitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, yaani katika maombi, kwa ajili ya nchi nisije nikaribu, lakini sikuona mtu hata mmoja. Mungu siku zote anapotazama katika familia, kiwango cha level ya familia, katika jamii, anataka kumtumia mtu aliyoko ni duniani tayari, iwe ni sekta yoyote ile. Mungu anataka kumtumia mtu awe sababu ya kuleta mabadiliko, maongezeko, miujiza. Mungu anatumia mtu ambaye ameshamweka tayari chini ya jua. Ni kanuni ya Mungu. Mungu hawezi kumwingilia mtu aliyoko chini ya jua. Ni mtu aliyoko chini ya jua mwenye mwili na damu na nyama kutaka usaidizi wa kimungu na kuwa tayari kusababisha vitu viweze kutokea hapa chini ya jua. Yesu Kristo anazungumza kwenye Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili na Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Yesu Kristo anawapa uwezo wanafunzi wake na mamlaka ya kufukuza roho chafu, mapepo na kuponya magonjwa. Hiyo mamlaka amepewa kwa yeyote huyo anayemwamini Yesu Kristo. Amesema kwenye andika Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wa 15, amesema na ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini. Kwa hiyo yeyote anayemwamini Yesu Kristo, kuna ishara zinazoambatana na yule anayemwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 10 mstari wa 19, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila nguvu ya shetani ibilisi. Hiyo mamlaka amepewa nani? Mwanadamu. Mathayo 18:18 amesema chochote mtakachokifunga na kukifungua hapa chini ya jua, mbingu au ulimwengu wa roho, utafunga kwa sababu mimi na wewe tumefunga. Utafungua kwa sababu mimi na wewe tumefanyaje? Tumefungua. Ulimwengu wa roho haufungui kwa sababu kuna mtu mmoja kinywa chake akijatangaza, akijaomba, akijafungua. Ulimwengu wa roho haufungi kwa sababu wewe na mimi hatujafungua vinywa vyetu kufunga kinachopaswa kufungwa. Kwa lugha rahisi tunasema siku zote, kinywa cha mtu kilichofungwa ni hatima ya nani? Ya mtu iliyofungwa hapa chini ya jua. Nisikize vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 12. Alipokamatwa Petro baada ya kuuliwa Yakobo, alipokamatwa Petro yuko gerezani, ni kanisa liliomba, ndio Mungu akatuma malaika kwenda kumtoa Petro wapi? Gerezani. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 14 hadi wa 19, Mfalme Hezekia anamuomba Mungu alipokabiliana na vita, Mungu anamtuma malaika wake ili kuwapiga maadui zake. Tunaomba ili kutaka usaidizi wa udhihirisho wa nguvu za Mungu katika uhitaji au katika udhaifu kama wanadamu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 107 mstari wa 6, mstari wa 13, mstari wa 19, tunaona watu walimlilia Mungu katika matatizo yao tofauti tofauti, Mungu akawasikia na kuwaokoa. Watu walifanyaje? Walimlilia Mungu.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na 16 anasema maombi ya mtu mwenye imani yatamponya mgonjwa na kumsamehe dhambi. Maombi ya mtu mwenye nini? Mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi, Mungu alipotuumba na akatuweka hapa chini ya jua, tayari aliweka utaratibu kwamba lazima mtu mwenye damu na nyama akae katika nafasi yake, atangaze, akiri, aumbe vitu fulani, ndipo mimi Mungu nifanye. Kinyume cha hapo, Mungu hafanyi kama hakuna mtu atakayeomba, atakayefungua kinywa chake na kuumba kitu hapa chini.